Wale watazamaji na wafuatiliaji vipindi vyetu mtajua kwamba tunapoenda kuwekeza katika kilimo tunatizama masuala matano ya msingi. Kwanza, jambo la kwanza, angalia masoko la zao lenyewe unataka kwenda kustawisha. Je, zao lako lina soko? La kitu cha pili, kigezo cha pili ambacho unatakiwa kuangalia, unaangalia ni je, mradi wako au zao lenyewe liko ni hatari ya kupoteza, ama tuseme una hakika ukipanda utavuna au itapigwa na ukungu au likaharibika kabla hujavuna. Hiyo hatari ya kupoteza ni kigezo cha pili ambacho tukiangalia wakati tunachagua mazao ya kuwekeza hapa. Lakini kitu kingine ambacho tukiangalia, kitu cha msingi sana pia ni eneo. Lile eneo linafaa kupandwa lile zao. Je, ile shamba lako kama ni eneo ndio eneo lenyewe. Je, shamba lako linafikika mwaka mzima na pengine halina wanyama hatari? Na hasa jambo la msingi inafikika. Tumeona kwamba shamba hili linafika kwa kigezo eneo kwamba hii ya upande wa juu imepakana barabara, lakini eneo lenyewe je, lina maji ya kutosha? Uwepo wa maji kama hivi inafanya ile eneo kuwa na vigezo sahihi. Lakini pia tuangalie ardhi yenyewe kama ina rutuba ya kuweza kutosha au na madini mbalimbali ya kuweza kukidhi ama hali ya joto ya mazingira yale kukidhi ustawi wa lile zao. Kwa hiyo ni kigezo cha tatu ni eneo, lakini kikiwa na vipengele mbalimbali. Jambo jingine ni mtaji. Unaangalia pia naenda kuwekeza kwenye mradi. Je, mradi wa muda, kuna miradi ya aina tofauti tofauti na inategemea mtaji wa mtu. Kuna mradi wa muda mrefu, long term, kuna mradi wa muda wa kati, tuseme medium term, alafu kuna mradi wa muda mfupi, short term. Kwa hiyo miradi yoyote itaangalia mfuko wako uko namna gani, kwa sababu kawaida mara nyingi sana tunataka tuwekeze kwenye miradi ambayo itatupa kama ituhakikishie kwamba tutaweza kuishi kabla hatujavuna tuweze kuishi. Je, wewe kama unawekeza mradi wa miezi 6 utakuwa na uwezo wa kusubiri miezi 6 kabla ya kuvuna? Lakini jambo la msingi sana ambalo tuangalie pia kigezo cha tano ni sustainability ya mradi. Mradi utadumu muda gani? Kwa sababu sisi tunashauri mara nyingi usiwekeze kwenye mradi ambao kila siku unaenda kufanya kazi ile ile. Yaani unaenda kila siku na kila baada ya msimu unaenda kulima, kupanda, kumwagilia, kuvuna. Alafu msimu mwingine tena unarudi kule kule. Kwa hiyo tunapenda miradi ambayo itadumu, ambao unaweza kupata muda ukaenda likizo, ukapata kupumzika, lakini kuna wakati kuna maradhi kwa mwanadamu anaweza kupata maradhi, kuna muda ambao unaweza kupumzika. Tunataka kuwekeza kwenye miradi ambayo ni sustainable, miradi ambayo itaishi hata kama utakuwa likizo mwezi mzima, hata kama hautaenda shambani msimu ujao, lakini bado utakuwa na mradi. Miradi ambayo kwa mfano miradi ya migomba, michikichi, minazi, miembe, miradi mbalimbali inaweza kukaa zaidi ya miaka 5 ikakupa nafasi ya kufanya mambo mengine. So, kwa hiyo nafikiri kwa upande wa eneo, ile eneo lilikuwa limekiri kwa sababu ina maana kuna mto. Nimesafiri masafa marefu kutokea AjeFarms. Kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel zetu za YouTube, mimi naitwa Dr. Ibrahim na hapa nimefika kwa wenzetu wa bia ambao wanapatikana katika kijiji cha Ondogo.
Ondogo.
Hii ni kata ya Miono, ni wilaya ya Chalinze mkoani Pwani. Nimefika muda si mrefu na tumetembea kuangalia namna gani tunaweza kuendeleza shamba ambalo tayari wao wameanza kwa juhudi zao, wameanza kuliendeleza, lakini kwa pamoja tunataka tuangalie namna ya kutengeneza ubia na kushirikiana kuona namna ya kufanya hii shamba likawa shamba darasa, lakini wakati huo tukizalisha kwa tija zaidi. Kama wewe ni mgeni katika channel zetu za YouTube, waweza kusubscribe kwenye account ya YouTube kuhakikisha kwamba unapata vipindi mbalimbali vitakavyokujia kila wakati kutoka mashambani. AjeFarms ni mashamba yanayotembea, na ndio maana tumeweza kutoka huko kote, tumepitia Nzega tukitembelea wakulima mbalimbali, na hapa tutaweka kambi. Kuna timu nyingine itakuja kutoka AjeFarms ndani ya siku 2-3 hizi, na tutaweka kambi hapa kuhakikisha kwamba tunawawezesha wenzetu kuweza kuanzisha miradi mbalimbali ya shamba darasa, ikiwa ni pamoja na kilimo cha migomba katika eneo hili, kilimo cha chikichi na mazao mengine ambayo tutaona kwamba yanafaa. Kwa hiyo tumekuja kufanya survey kwanza na kuangalia maandalizi ya awali yako katika hali gani. Pia niko na mwenzangu hapa, naye pia anaweza kujieleza, ndio mwenyeji wangu na wenyeji wangu, kama kuna bwana mkubwa hapa anaitwa nani? Omar. Kwa hiyo tuko pamoja hapa, ndio wamenipokea kwa kweli, wamenipokea vizuri, na pamoja na uchovu kaisha, kwa sababu naona watu wa ukanda huu Pwani ni watu wa karimu sana. Karibu sana dada.
Sasa haina shida. Huyu ndo jamaa yetu anaitwa Dr. Ibrahim, katokea Ngara, kaja huku mkoa wa Pwani kuja kutusaidia katika kuliboresha shamba letu hili. Tunataka tutumie shamba bora, na baada ya hapo ili shamba utaliona, tutalipiga video, utaliona jinsi hapa sasa hivi lilivyo, alafu na itavyokuwa baada ya kuboresha. Karibu sana Dr. Ibrahim.
Asante sana.
Karibu sana, tupo pamoja.
Asante sana. Kuna wengine pengine hawakujui na ungependa kujua hata jina lako.
Mimi jina langu naitwa Abdurahman Salum, natokea Dar es Salaam, ila huku ndo tunapofanya kilimo. Kuna sehemu inaitwa Ondogo,
Usikose kufuatilia kama alivyosema Abdurrahman. Usikose kufuatilia mwenendo hatua kwa hatua tutavyoanzia kabla hatujaanza kama hivi shamba lilivyo, lakini tutakupa mafanikio, tutakupa success story kama tunavyozidi kufanya kazi kila siku. Utaona story mbalimbali kuanzia tulivyokuwa tumeanzia kuandaa shamba lenyewe, mashimo, kupanda na vile maendeleo kila wakati tutavyokuwa tunaenda, tutakuwa na kuonesha kila hatua. Nawe naamini utaweza kujifunza mengi kutoka kwenye shamba hili la kina Abdurrahman na wenzake. Karibu sana AJE Farms, mashamba yanayotembea.
Na karibu sana.
Ndio kwanza kazi imeanza. Asante sana.
Sasa karibu sana.
Asante sana. Pamoja sana. Huyu jamaa amekuwa tall sana.